Taarifa kutoka kwa wanachama wa klabu ya Simba ni kutokana na kutokuridhishwa na matokeo ya klabu ya Simba haswa katika hatua za robo fainali, yaani kiuhalisia sio ndani ya ligi lakini pia hata nje ya ligi. Klabu ya Simba imekuwa ikipata matokeo yani bila kuwa na zile formation statistic kutoka katika uongozi bora kabisa mpaka mashabiki wakaridhia pamoja pia na wanachama. Sasa rasmi kabisa ni kuhusiana na uteuzi mpya ambao nafikiri klabu ya Simba unahitaji kuweza kufanya, lakini kikao pia cha siri ambacho wanachama wameweza kukifanya ni kwamba madai yao makubwa ni kuhusiana na viongozi hawa wawili ambao wameonekana kuwa ni chambo kubwa sana, Try Again pamoja pia na Mangungu. Hawa viongozi hao wameweza kuonekana kuwa ni chambo na kuonekana kabisa kwamba kumekuwa na upigaji mwingi sana haswa katika lile sekta kubwa la usajili, yaani kiuhalisia katika wale ambao wanashika mpini basi kiuhalisia ni Mangungu moja pia na Try Again katika zile scouting za wachezaji. Sasa Mohamed Dewji bado hajatoa kauli yake, lakini kwa wanachama bado malalamiko ni mengi sana kuhusiana na hawa viongozi ambao wamekuwa ni wapigaji katika klabu ya Simba, kwa sababu Mohamed Dewji analalamika kuhusiana na hasara ambazo anaziingiza, anawekeza, anatumia muda mwingi, lakini pia anatumia fedha, lakini faida anasema kwamba haipati. Sasa kiuhalisia kwa mwekezaji kama Mohamed Dewji, kama anaingiza hasara kwenye timu, basi huenda kwa asilimia kubwa sana anaona kabisa kwamba katika hatua za kurudisha hela zake anaamini kwamba anaweza kazipata kwa kupitia michuano ya klabu bingwa, lakini Simba inamuangusha.